Ukiwa unatembea tembea hasa hasa maeneo ya mjini, unakutana na makondakta wakiwa na daladala zao, na kila kondakta anakuita ili uweze kupanda gari lake, na bila hata kujua wewe unaelekea wapi. Huyu atakuvuta huku na yule atakuvuta kule, na wakati mwingine kama hujui unaelekea sehemu gani, unaweza kukuta umepanda gari lisio lako na unaelekea katika safari ambayo si yako, ukapotea kabisa. Naamini ushawahi kukutana na makondakta wa namna hiyo, na hata katika maisha iko hivyo hivyo. Kila mtu ana safari yake ambayo anatakiwa kutembea katika maisha. Kila mtu ana kazi yake ambayo anatakiwa kuifanya katika maisha. Lakini kama hujui ni nini ufanye katika haya maisha, kama huna ramani ya wapi unapotakiwa kuelekea katika haya maisha, wapo watu ambao watakubeba na kukushawishi kwenda kwenye safari zao na kuwasindikiza wao bila wewe kujua, na wakati mwingine unaweza kuwa umepotea kabisa katika maisha yako kwenye hii dunia. Na kumbuka, the most tragedy in this planet Earth is not death as many people think. The most tragedy in this planet Earth is life without purpose. Hatari kubwa katika hii dunia si kifo kama watu wengi wanavyofikiria. Hatari kubwa katika hii dunia ni maisha yasiyokuwa na kusudi. Na Mungu amekupa siku ya leo uweze kutathmini na kutafakari. Je, upo katika njia sahihi na safari sahihi sawasawa na vile alivyokusudia kukuumba na kukuweka kwenye hii dunia, au umeshabebwa na makondakta wamekusafirisha katika njia isiyo ya kwako? Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you